E, oya wewe vipi? Network mara inapanda, network mara inashuka. We mshamba umezua simu chini ya mnara nini?
Pumbavu.
Na siku zote mwenye kilanga ambiwi pole, uambiwa koma, mwambie koma mdogo wako.
Koma tena koma kuanzia leo.
Huku kesi ishakuwa ngumu. Yaani kama mgoni anasema nimekwenda station na nimekosa panado.
Ya nini?
Tayari tena ndugu yetu huku Amadi Aloisi Kambanga tayari tena kashaya bananga. Narudia tena kusema siku zote mwenye kilanga ambiwi pole, uambiwa koma, mwambie koma mdogo wetu.
Koma tena koma kuanzia leo.
Aloisi K Kiduku. Kwanza suka mzuri, suka mdogodogo kama koka ndogo. Dereva mfupi unaambiwa kikaga kwenye hiyo kibini, miguu haifiki chini kama mswaki ndani ya jagi. E, Kambangwa huyu mtoto si upo kwenye huyu mtoto kwao huku Lindi Mnazi Mmoja, mtoto wa kusini, si upo kwenye kampuni inaitwa Taida Logistics, ndo anafanya kazi.
Hujajua wewe?
Mtoto anaingia Kongo, anaingia Zambia, anaingia su wapi, sehemu kibao. Ah, kwanza suka mzuri ninavyokuambia, akiwaga kwenye stelingi katulia, kaa yuko kwao huko kusini, anapalia mikoroshi kashaya bananga ninavyowaambia. Lodi uko vizuri, sehemu ya 50 anaweka 50. Ana mapepe lodi tofauti na mandevu, maana mandevu chuma ilikuwa inaenda mbele kama mandevu tugusie. Kwa nini asiweke reverse? Alitaka auwe gearbox ninavyokuambia. Sasa Kiduku ana mambo mengi, akitulia katulia namna hii. Kwanza za chini chini nasikia akachukua tuzo ofisini kwao katika madereva wale top 10, naye akosi. Kwanza kampuni kali, gari kali, dereva mkali na posho kali, mwenyewe anajiita Kiduku madolari. Kampuni kali, dereva mkali, gari kali, posho kali, mwenyewe anajiita Kiduku madolari. Ahmadi huyo Kambanga, ila kashaleta mbanga. Mtoto nasikia kala nundu anaondoka zake. Kufika Tunduma hapo kapigwa mkono na ratio. Chuma imekaguliwa. Kukagua ratio anaona chuma iko vizuri. Umeona bwana, mzigo sio nini, madokumenti yametulia. Anamwambiaje, unaitwa nani? Si unajua ndugu yetu mtu wa kusini kwa kupenda AK ana jina zuri. Eti anambia mimi naitwa Kiduku. Ratio anamuuliza unaitwa nani? Anasema naitwa Kiduku. Ratio anamuuliza mara tatu unaitwa nani? Naitwa Kiduku. Ratio akamwambia naomba kitambulisho chako. Ah, Ratio unaambia kuchukua kitambulisho, anaangalia akawa anamwangalia. Anaambia mbona umenidanganya? Wewe umesema unaitwa nani? Naitwa Kiduku. Kwenye kitambulisho kumeandikwa Ahmad Aloisi Kambanga. Anaambia unanitania. Ninavyokuambia yuko ndani. Kwa sababu kamdanganya ratio. Jina la kwenye kitambulisho anamtajia majina AKA, kamtajia AKA jina la kutafutia nani? Akati jina la makaburini alioaziniwa nalo hajamtania. Yuko kituoni. Hapa niko na shangazi yake amekuja sasa, shangazi yake kaja hana hela, ongea naye. Huyo hapa. Halo. Baba, salamu aleikum. Sasa huyo Kambanga si ndugu yetu, wanazi mmoja huku. Kitu ambacho kafanya huyo mumsamehe. E, maana akujua huyo kashazoea AKA, mumsamehe tu huyo. Ah, kuna shida. Ah. Ndo kama hivyo. Sasa sikiliza mjomba. Hawa hawezi ukamsamehe. Wewe tuma chochote kitu tumtoe, kwa sababu shangazi kaja hana kitu. Tuma hela tupate kumtoa, hana. Lipa namba ipo kituoni hapa. Kaleta dharau kamdanganya ratio rafiki yangu, anaulizwa unaitwa nani? Baada ya sema bwana mimi naitwa Ahmadi Aloisi Kambanga. Eti anambia naitwa Kiduku. Sawa, kwenye namba hii hapa hakuna shida, tutoke naye maana mzigo huu kala salfa ndio kwa ifike hii. Sawa sawa, kwenye namba hii hapa hakuna shida. Haya. Ndezi tayari. Mimi nisileftari vizuri. Naitwa Kiduku, hamna cha shangazi, hamna cha nani.